Fanya upo eh.
Sama ngoja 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 ngoja.
Fungua mlango.
Ngoja tumpigie simu kwanza.
Haya, mpigie.
Huyu ndo mchawi mwenyewe.
Pigie.
Ngoja tumpigie simu jamani eh.
Haya.
Mpigie. Yupo humu humu ndani. Halo. Simu sio ndani inaita. Simu yake inaitia humu ndani, yupo humu ndani.
Halo. Halo. Ngoja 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 ngoja. Halo?
Vipi kaka?
Oh, Mustafa.
Kwa nini mna shida gani leo bwana mnanisumbua? Mnanipigia pigia simu kuna nini?
Njoo kwa nje hapa nakusikia hapa, tuko hapa nakusikia ndugu yangu.
Upo nje wapi sasa?
Hapa mlangoni kwako hapa.
Mimi nimekwambia nipo Tanga.
Tanga mbona nakusikia unaongea kwa ndani ndugu yangu?
Naongea kwa ndani.
Yaani yupo humu ndani anaongea kabisa tunamsikia.
Au ni yeye msikii?
Toka leo.
Toka humo.
Mimi nimetoka pele, sipo.
Au nasikia peke yangu? Eti mnamsikia anapoongea?
Sonia tunamsikia.
Yupo kama sisi tunamsikia kabisa.
Toka nje.
Kakangu kuzunguka kila kitu huko
Yupo humu humu ndani anakuja
Yuko
ndani.
humu ndani.
nje.
Sasa leo tumechoka.
Wewe fungua mlango.
Wewe fungua mlango kwanza, utoka huku nje kwanza
Toka. Fungua mlango.
Kakata simu.
tukusikie sisi.
Au tuvunje.
Kakata simu. Au mlango wa watu jamani, msifungue kwa bila ridhaa.
Tunafungua, atafungua tu leo. Yupo humu humu ndani.
Yupo.
Yana kuongopea eti uko Tanga. Uko Tanga wapi wewe umejifungia ndani
Wewe.
Ndani humo.
wapi kwanza? Wapi uko?
Hayupo.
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 Jamani, hayupo.
Anakimbia.
Anakimbia kupigana au anakimbia nini?
Hayupo.
Kwa nini unakimbia humu ndani?
Unakimbia kwa nini?
Anakimbia nini?
Hayupo. Hebu mwangalie vizuri jamani.
Hebu mpigieni tena, hebu tumpigie tena simu. Maana huyu mtu alikuwa anaongea humu humu ndani.
Mpigieni simu. Alikuwa anaongea humu ndani, yuko wapi?
Kila kitu alikuwa anaongea humu ndani. Leo kaenda wapi? Yuko wapi?
Kaenda wapi?
Mtu anatusumbua.
Sasa kaenda hapo humu ndani. Wakati
Unaona
Mbona mna
mtu alikuwa wapi yuko?
anafanya maarifu, anaondoka
Yuko
Unamwona?
anakimbia.
wapi?
Unaona mambo tuliyokuambia kwamba ni kweli eh? Tunaona eh? Kaka yangu mambo tuliyokuambia ndo kama haya. Mustafa tumekwambia Mustafa ni
Ndio hebu chungulie.
hebu ina maana yupo kweli au?
mtu wa maajabu. Ukimwona hivi kwa nje unamuona mstaarabu sana.
Hayupo humu ndani.
Hayupo.
Sasa si ndo hapa?
Hayupo.
Kitandani kwake si ndo hapa? Sasa yeye kaenda wapi?
Kaenda wapi sasa?
Eh?
Hayuko hapo huyo mtu jamani.
Yuko wapi?
Na huko vunguni hayupo huku.
Huko nyuma hivyo.
Yaani huku kote
Huku
Hayupo.
hayupo.
hayupo. Na huku hayupo.
Hamna.
Kwa nini asiwepo humu ndani? Kwa hiyo na ujini wake sasa hivi anatoweka.
Na alikuwa humu ndani. Si unaona? Si unaona kakangu mambo niliyokuambia kwamba ni ya kweli. Mustafa ukimuona kwa nje ni mtu mtaratibu sana, lakini
Hayupo.
Hebu subiri kwanza.
Mustafa ana mambo makubwa.
Subiri kwanza, ngoja ngoja taratibu. Naona hapa kuna vitanda viwili.
Ndio.
Na nilikuwa nataka tuangalie kama humo ngani kwa uvunguni.
Tufunue na kingine huku. Yupo kwa, kama yupo humu ndani, mbona alikuwa anaongelea humu ndani? Kwa nini asiwepo humu ndani?
Hayupo kote.
Hiki kitanda chenyewe hakina uvungu hiki.
Akila uvugu kitanda.
Kameraman, unaamini kweli hichi kitu ambacho unakiona?
Yaani nakwambiaje ninapokuambia kwamba hatulali kwa sababu ya Mustafa, Mustafa
Sio balaa.
Yaani kakaangu nimekwambia huyu Mustafa ni mchawi, yaani unakuta yaani si humu ndani kwake, si huko kitandani kwake, sisi tunateseka na
mchawi. Humu ukiingia unakutana na vitunguli kibao. Kwa hiyo tumechoka. Yaani leo wapi? Kapitia wapi?
Tunamtafuta.
tumemchoka Mustafa, tumemchoka Mustafa.
Kapitia wapi? Nyumba ndio hii hapa,
Kitanda ndio hiki
Ndio.
tumefungua mlango.
hiki na mlango wake ndio hapo.
Yeye kapitia wapi?
Kapitia
Sasa yeye atakuwa ameenda wapi?
Hata sika, yaani kakangu, yani wewe acha tumemchoka.
Mbona hizo tunguli sizioni na mnasema kwamba kuna
Tunguli uzioni ndo kama hivi na yeye mwenyewe haonekani.
Ndio kama hivi mauzauza, naye haonekani, ndio kama hivyo.
hebu taratibu. Hebu tuanze na kitanda hichi hapa.
Kwa ndaleta neti.
Kwanza na kitanda hichi hapa.
Huku kote
ndio, huku
Tuangalie.
hayupo, yani huku kote hayupo.
hayupo.
Hiki kitanda chake hakina nani uvungu.
Akina uvugu hiki
Kitanda kimoja tu
Hebu
kitanda.
hakina uvungu.
tufungulie, tufungulie. Sio tukasingizia vitu ambavyo.
Hamna kitu.
Hamna mtu, si unaona?
Hamna kitu humu.
Kitanda chenyewe hakina uvungu.
Kuna viatu tu.
Kitanda chenyewe hakina uvungu, uvungu wenyewe ndio huo hapo. Yaani hapa kakangu mambo
Nyanyua godoro.
Ndio hayo hayo.
niliyokuambia ndio kama haya hapa. Unayaona mambo yenyewe? Ndio haya mambo meusi.
Nyanyua godoro.
Nini tuangalie?
Mpaka mwisho.
Hamna kitu huku, kuna ndala tu ama hapa ya kuogea na mende yote anauzagaa.
Okay.
Twende twende.
Wewe tumtafute
Tunueni godoro, yupo humu ndani. Kwa nini anakuwepo wapi humu ndani?
Jamani,
Hapo ndani mulike huku, mulikeni.
hamna.
Mulikeni.
Angalia fresh.
Kuna mkeka tu huku vunguni.
Kuna mkeka tu, hamna mtu.
Unaona?
Seba.
Unaona? Haya ndo mauzauza yenyewe haya.
Hebu
Yaani mtu
Sasa hapo unaona kakangu, mambo yenyewe ndio kama haya hapa. Nimekwambia mimi Mustafa ni mtu wa maajabu sana. Yaani Mustafa anaweza kumwambia nipo humu ndani, hayupo. Si unaona?
ngoja nimpigie.
Mpigie tena, muulize yuko wapi na alikuwa humu ndani. Kila mtu kamuona kaingia hapa ndani. Katoka kuoga na taulo lake kaingia humu ndani. Na maana akasafiri na taulo.
Namba busy.
Unaona? Unaona sasa mambo yenyewe ndo mambo meusi haya hapa nilikuwa nakwambia. Kakaangu humu ndani hatulali. Mabegi yake tunguli sijui hata kayawekea wapi. Maana hata hatuelewi. Humu ndani hatulali kwa amani, hatuishi kwa amani. Tunamtaka leo aje, atoke huko Tanga alipo, arudi hapa. Aje atuambie vizuri.
Basi tunaweza tukatoka tu maana pia na
Haipatikani kwa sasa.
Namba haipatikani.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Haya, kazima na simu kabisa
Kazima na simu.
Voicemail.
ili tusimpate kwamba yeye ndo mganga sana au.
Yeye anasema yuko Tanga, pamoja niko wapi, pamoja simu haipatikani.
Twende.
Wewe tumtafute
Tunueni godoro, yupo humu ndani. Kwani anakuwepo wapi humu ndani?
Jamani,
hapa ndani, mulike huku, mulikeni.
hamna.
Mulikeni.
Angalia fresh.
Kuna mkeka tu huku kunguni.
Kuna mkeka tu, hamna mtu.
Hamna mtu.
Oh.
Unaona?
Seba.
Unaona? Haya ndo mauzauza yenyewe haya.
Hebu
Yaani mtu
Sasa hapo unaona kakangu, mambo yenyewe ndo kama haya hapa. Nimekwambia mimi Mustafa ni mtu wa maajabu sana. Yaani Mustafa anaweza kumwambia nipo humu ndani, hayupo. Si unaona?
ngoja nimpigie.
Mpigie tena, muulize yuko wapi na alikuwa humu ndani. Kila mtu kamuona kaingia hapa ndani. Katoka kuoga na taulo lake kaingia humu ndani, na maana akasafiri na taulo.
Namba busy.
Unaona? Unaona sasa mambo yenyewe ndo mambo meusi haya hapa nilikuwa nakwambia. Kakaangu humu ndani hatulali. Mabegi yake tunguli sijui hata kayawekea wapi. Maana hata hatuelewi. Humu ndani hatulali kwa amani, hatuishi kwa amani. Tunamtaka leo aje, atoke huko Tanga alipo, arudi hapa. Aje atuambie vizuri.
Basi sawa, tunaweza tukatoka tu maana pia na
Haipatikani kwa sasa.
namba haipatikani.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Haya, kazima na simu kabisa
kazima na simu.
Voicemail.
ili tusimpate kwamba yeye ndo mganga sana au.
Yeye anasema yuko Tanga, pamoja niko wapi, pamoja simu haipatikani
Twende.
Na hiki ndo
kivipi?
Ndio, hiki ndo chumba chake hiki.
chumba chake kakaangu, atakuwa ameenda wapi humu ndani na kaingia ndani tukimuona?
Ndio swala la kujiuliza.
Sawa, mimi hapa nisha poleni sana jamani.
Asante.
Asante, maana sisi mtu wa sasa hivi tumemchoka Mustafa, tumemchoka. Yaani humu ndani sisi hatuishi kwa amani, hatuna furaha. Kila siku ndio hivyo hivyo. Toka aje yeye humu ndani, hatuishi kwa amani sisi. Hatuna amani humu ndani. Maana ukilala usiku vitunguli vitandani, kama vile si humu ndani tunafuga mbuzi wa vitunguli humu ndani nakwambia.
Sawa. Sawa.
Maana
Sasa cha msingi ngoja tujaribu kuzungumza kwanza na mama pale. Mama mwenye nyumba afu tutarudia basi sawa eh? Ila nyewe kuweni na amani.
Sawa, kamuulizeni maana mwenye nyumba atoe jibu linaloeleweka.
Sawa.
Hatutaki mauzauza hapa, maana sisi tunatoa hela zetu, tunataka tulale kwa amani.
Mke wangu ananiambia kila siku anasikia lawama tu ya paka tu hapo.
Yaani kwamba
Paka wanaingia wengi huko, wanalia tu huko, wanapigana.
okay, sawa. Haina shida. Ngoja tujaribu kwanza kuzungumza na
Basi turudishie na
Yaani hapa ongea na mwenye nyumba
ngoja.
kodi yetu,
kieleweke. Kama huko yuko Tanga, kama kazima simu, aje akija tu anahama.
Sawa, basi.
Au kama ahami yeye basi sisi tuondoke, tumwachie nyumba kwa sababu yani amani hamna.
turudishie kodi yetu.
Mtu kwanzia aje mpaka sasa hivi hapatikaniki.
Mama mwenye nyumba naye aseme linaloeleweka, maana mama mwenye nyumba naye asije kama amefanya makolombwezo.
Sawa, mimi nitaenda kuzungumza naye mwenyewe. Kwa hiyo sawa basi hamna shida.
Haya, sawa, sisi tunakusubiri hapa, nenda kamuoji.
Sawa.